Halisi. Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri yakini, yote ni heri, roho na moyo vimeokoka. Nilijitoa kwa Bwana Yesu, na nilipewa wokovu wangu. Huko mbinguni kuna furaha juu ya mtu aliyetubu.
Nitamsifu, ametenda maajabu na nitamuona Yesu, yeye ni wangu. Haleluya. Ni wimbo.
Nitamsifu, nitamsifu, natamani nimuone huko kwake mbinguni, yeye ni wangu nami ni wake. Kuna furaha, kuna amani kuwa ndani ya Yesu Kristo. Hivyo wewe uliye katika dhambi, mpatie Yesu maisha yako, atakutakasa, atakusamehe, utapata raha. Nimebatizwa katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, moto moyoni, pia kinywani nashuhudia pendo la Baba. Sasa naweza kumsifu Yesu, na roho yangu mimi ina furaha. Mimi si kitu mbele ya Mungu, bali ni yeye namshukuru. Mimi ni nani? Mimi ni nani mbele ya Mungu? Bali ni yeye nasema asante.
Nasema asante Baba,
Nasema asante Baba,
nasema asante. Umetenda mema, umefanya mazuri.
Pale ulipo basi unaweza kufunga macho yako, kama uko sehemu ambayo unaweza kufunga macho yako, tuombe. Omba kwa ajili ya eneo ambalo uko, ita damu ya Yesu itakase, jitakase wewe mwenyewe, takasa fahamu wako, takasa mazingira yote, ili neno ambalo umeachiliwa kwako leo ukapate kulisikia na likazae matunda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunasema asante kwa ajili ya sana wakati kama huu. Tunawakabidhi wote ambao wanasikiliza na kuangalia mikononi mwako, tukiachilia damu ya Yesu ipite kwenye fahamu zao, tukifungua fahamu zao wakapate kulisikia na kulielewa neno uliloliachilia kwao siku ya leo. Tunawasogeza mbele zako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunasema asante, amen. Tuko tayari kwa ajili ya neno sasa. Andaa moyo wako, andaa notebook yako, andaa Biblia yako, andaa moyo wako kupokea kile kilichoachiliwa kwako siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakusalimu popote pale ambapo upo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jana kwa wale ambao walipata nafasi na kibali cha kutusikiliza, tulianza somo letu kwa siku ya kwanza ambalo lilikuwa na kichwa cha habari Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Na jana tuliangalia anguko la mwanadamu lilipotokea kuanzia bustani ya Eden, pale ambapo binadamu aliumbwa, akaja akamwasi Mungu, akatenda dhambi, Mungu akajitenga na mwanadamu, roho yake ikawa mbali, roho ya mwanadamu ikawa mbali na Mungu, na akakata kabisa mawasiliano na Mungu, na ndipo anguko la mwanadamu lilipoanzia, na ndipo dhambi ilipoingia. Dhambi ilipoingia, mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti nayo ikaingia. Ile sehemu ambayo Mungu alikuwa kutane na mwanadamu kupitia roho, kwa sababu Mungu hayuko. Jana tuliona kwamba shetani akaanza kutawala, akaanza kumtawala mwanadamu na ule ulimwengu ambao Mungu alikuwa ameuumba kwa siku sita. Na tulisoma Mwanzo 1:31, tuliona Mungu akaangalia akaona, na tazama, kila kitu alichokifanya ni chema sana. Mungu aliipendezesha dunia ambayo ilikuwa utupu, ukiwa na giza likiwa limetanda juu yake. Alitengeneza kwa siku sita, akafanya kuwa sehemu njema sana. Lakini baada ya binadamu kumwasi Mungu, baada ya binadamu kuacha maagizo ambayo Mungu amempa, Mungu akajitenga na mwanadamu, na roho ya mwanadamu ikajitenga na Mungu, na dhambi na mauti ikaingia. Shetani akaanza kumtawala mwanadamu na kila kitu kikaharibika kuanzia hapo, kwa sababu mwanadamu hakuongozwa tena na Mungu, aliongozwa, alikuwa chini ya uongozi wa shetani. Tuliangalia hayo jana, na ndipo anguko la mwanadamu lilipoanza. Lakini Mungu hakuchoka kumtafuta mwanadamu, hakuchoka kumtafuta mwanadamu aliyemuumba ambaye amemuasi. Na ndipo alipomleta Yesu mwana wake wa pekee, akauvaa mwili wa mwanadamu. Jana nilikwambia aliyekuwa anatakiwa kusuluhisha, kupatanisha, kumpatanisha mwanadamu na Mungu alikuwa ni mwanadamu. Lakini tulisoma kwenye Warumi 3:23, wote tumetenda dhambi kwa sababu ya dhambi asili iliyotendwa na Adam na Eva kule mwanzo. Kwa hiyo wote ambao tulizaliwa na Adam na Eva tukawa tumezaliwa katika uasi, katika dhambi. Kulihitajika mtu mpatanishi ambaye atakuja kumpatanisha mwanadamu na Mungu, ambaye yeye ni mwenye haki mbele za Mungu, hakuhesabiwa dhambi. Lakini tumeona wanadamu wote walikuwa na dhambi. Hakukuwa na mtu hata mmoja ambaye alistahili kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya upatanisho. Ndipo hapo Mungu kwa upendo wake mkubwa akamwachilia mwanaye wa pekee ambaye ni Mungu, ana uungu ndani yake, ili auvae mwili wa mwanadamu, ili aweze kwenda mbele za Mungu kama mpatanishi, kwa sababu yeye alikuwa mwanadamu Kristo Yesu. Tulisoma jana kwenye maandiko, mwanadamu Kristo Yesu alikuwa mwenye haki, hakuwa na dhambi, alikuwa na uungu ndani yake. Tayari alikuwa na vigezo vya kusimama katikati ya mwanadamu mwenye dhambi na Mungu, kwa sababu yeye hakuwa na dhambi, alikuwa na haki ya kusimama mbele za Mungu. Ndipo hapo Mungu alipomwachilia aje duniani kwa ajili ya upatanisho wa mwanadamu aliyekuwa ameasi na Mungu akajitenga naye, na yeye Mungu. Na katika kumleta Yesu akaachilia masharti au sharti au agizo, kama ambavyo alimpa Adam na Eva maagizo kwenye bustani ya Eden ambayo hawakumsikiliza wakaasi, na mwisho wake ikawa uharibifu, dhambi na mauti. Sasa ametoa nafasi nyingine tena ya pili, kwa sababu bado anampenda mwanadamu, wala hataki mwanadamu apotee. Ndipo alipomwachilia Yesu akatoa na agizo kwamba namna ya kukomboa nafsi yako, ya kupatanishwa wewe roho yako na Mungu, ni kwa kumkiri Yesu, ni kwa kuamini kwamba Yesu yuko hai, ni kwa kuamini ndani yako kwamba Yesu ni Bwana. Jana nilikwambia maana ya neno Bwana ni mtu ambaye Ana authority au ana mamlaka juu ya watu wengine, ambaye ana nguvu juu ya watu wengine. Jana tuliangalia. Sasa huyu Yesu, Mungu aliachilia agizo kwamba ili uweze kupatanishwa na yeye, basi ni lazima umkiri Yesu, ni lazima uokoke. Hapo ndipo roho yako itaweza kupatanishwa na Mungu. Hilo ni agizo. Hakuna shortcut nyingine tena ya roho yako kupatanishwa na Mungu. Hakuna njia nyingine tena mbadala zaidi ya hiyo. Kwa hiyo unapookoka unakuwa umepatanishwa na Mungu ambaye roho yako ilikuwa imetengana naye muda mrefu tangia anguko la mwanadamu kule mwanzo. Tuliangalia hayo yote, nimekupa kwa ufupi kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kusikiliza siku ya jana. Tulienda tukafika sehemu ambako nilikwambia kitu ambacho Mungu anataka sasa hivi, kitu anachotaka kwako sasa hivi, na nikakwambia ni lazima ufanye, ni lazima ufanye, ndicho kitu anachotaka yeye sasa hivi. Anasema, jana tulishia hapo, alisema kwamba wewe ambaye tayari umeshamkiri Yesu, yani umeshapatanishwa na Mungu, umeokoka, roho yako na Mungu sasa vinapatana. Alisema ni wakati sasa wa kumtambulisha Yesu ulimwenguni. Ni wakati wako sasa wa kumtambulisha Yesu ulimwenguni, kwa sababu watu hawamjui Yesu, wala hawatambui nafasi ya Yesu, wala hawaoni ukombozi uliokuwepo katika Yesu, wala hawaoni majira yaliyopo sasa hivi. Wamefungwa akili zao. Lakini wewe uliyepata neema, maana ni neema ya kumkiri Yesu na kumjua, anataka utumie neema hiyo kumtambulisha Yesu kwa wengine wasiyemjua. Hilo ni agizo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ni wakati sasa wa kumtambulisha Yesu ulimwenguni. Wewe kwa nafasi yako popote pale ulipo, ni wakati wa kumtambulisha Yesu ulimwenguni. Jana tuliishia, nilikwambia tunaona jinsi mnavyo show off vitu. Sasa ni wakati wa kumshow off Jesus. Show Jesus off. Ni wakati wa kumtambulisha Yesu. Kama unajua kitu ulichonacho au ulichokijua ni cha thamani, utataka watu wengine wakijue. Kama unajua thamani yake ni kubwa, utataka kukionyesha kwa watu. Na ndio maana unaonyesha vile vitu. Ndio maana unaonyesha hata na gari unayoendesha, kwa sababu unajua ni ya thamani. Wengine wanaonyesha na nguo za thamani ambazo wanazo. Wengine wanaonyesha nywele walizokuwa nazo kwa sababu wanajivunia. Sasa ni wakati wa kujivunia Yesu. Kama umeshamjua Yesu na unajua kwamba Yesu ni wa thamani na Yesu ni mkombozi, sasa ni wakati wa kujivunia. Brag. Jivunie Yesu. Brag about what you carry. Kile ulichokibeba jivunie. Na usijivunie kwa kutembea nacho mwenyewe, kionyeshe kwa watu. Show it off. Kwa hiyo anza kumwonyesha Yesu wako sasa hivi kwa watu wasiomjua. Jana tuliangalia tukaona jinsi watu walivyopotea wengi sana, na watu wengi wanaendelea kupotea kwa sababu ya nguvu ya ushawishi ambayo shetani ameingia nayo duniani, akakamata na baadhi ya vitu mbalimbali ili aweze kukamata watu, wazidi kuwakamata fahamu zao, wasione neema, wasijue kweli, wasijue kweli kwamba Yesu ndiye mkombozi. Na hao ndio watu ambao wewe unatakiwa kwenda kutambulisha Yesu kwao. Haleluya, tuliishia hapo jana. Sasa leo tunaenda kuendelea. Na ukiwa na kitu cha thamani utakilinda. Ukijua hiki kitu thamani yake jinsi ilivyo, utataka kukilinda, hautataka kipotee. Kwa hiyo wewe ambaye tayari umeshamjua Yesu na yuko ndani yako, mlinde asiondoke. Mlinde asiondoke kama kitu cha thamani sana. Kama unajua una nguo kwenye kabati yako ni very expensive, ni ya thamani sana, hiyo nguo nina uhakika utaivaa ovyo ovyo. Kuna sehemu maalum ya kuivaa, kwa Kwa sababu unajua ni ya thamani. Hata namna jinsi unavyohendo, hata kufua utaifua kwa namna fulani hivi kwamba ni ya thamani. Sasa kama unamjua Yesu yuko ndani yako na ni wa thamani, mlinde asiondoke. Kumlinda asiondoke ni kufanya anachotaka. Kumlinda asiondoke ni kuacha dhambi. Kumlinda asiondoke ni kuacha dhambi, kutenda yale yote anayotaka utende. Unayajua hayo kwa kusoma Biblia. Nataka kuwa karibu naye zaidi, ndipo utakapoona thamani yake zaidi. Ukijua ulichokibeba utakilinda. Sasa wewe ambaye umeshambeba Yesu ndani yako, usikubali aondoke kwako. Yeye ndiye anayekupa uzima. Yeye ndiye atakaye kusaidia uweze kuenenda kwenye maisha haya. Ule mfano, yale maono jana tulikwambia, unawezaje? Sijui kama umeshajikagua, unawezaje kupenya? Utawezaje kupona bila Yesu? Hakuna namna unaweza kupona, kwa sababu shetani na nguvu yake ya ushawishi amejaribu kukamata kila eneo. Wewe kama huna Yesu unapenya vipi hapo? Hakuna namna unaweza kupenya. Kwenye nguo yupo, kwenye vyakula yuko, kwenye pesa, kwenye vitu, magari, electronics. Unapenya wapi? Unapenya wapi kama huna Yesu? Unawezaje kupona? Tutawezaje kupona tusipojali na kupokea wokovu mkuu namna hii? Sasa ni wakati wako wa kumpokea Yesu. Wewe ambaye hujampokea Yesu, baada ya neno hili kule mwisho tutaongoza sala ya toba. Hakuna namna unaweza kuishi, hakuna namna unaweza kuenenda bila kuwa na Yesu ndani yako. Bila kuwa na Yesu ndani yako. Patanishwa na Mungu sasa. Tunapatanishwa na Mungu kupitia Yesu mwenyewe kama mtu wa katikati. Haleluya. Kwa Yesu, Yesu ni Bwana ndio kichwa cha somo letu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana manake ni kwamba ana nguvu, ni mfalme, ana uungu ndani yake, ni mwokozi, ana uzima. Hakuna uzima tena, uzima unapatikana kwa Yesu. Yeye ndiyo tumaini. Yeye anatawala nchi, sio nchi tu, anatawala mbingu na chini ya nchi. Yeye ndiye mtawala, ndio maana tunamuita Bwana. Unaposema Yesu ni Bwana, unampa hizo title zote kwamba yeye ni Mungu, ana nguvu, yeye ni mfalme, anatawala, anatawala mbingu, anatawala ardhi na chini ya ardhi. Yeye ni vazi la wokovu wetu. Yeye ni taa inayotuongoza, taa ya miguu yetu. Huyo ni Yesu. Yeye ni mwanga unaotuongoza katika giza, kwa sababu hamna namna ambayo tunaweza kuenenda bila Yesu. Yeye ni taa ya miguu yetu. Taa ya miguu yetu ni kwamba anaongoza kule tunakoenda, anatumulikia kule tunakoenda. Kama taa imezimika, si unaonaje kule unakoenda? Sasa Yesu yeye ni taa ya miguu yetu, anatuongoza. Yeye ni mpatanishi, anapatanisha roho zetu zilizotengana na Mungu na Mungu tena. Yesu peke yake, hakuna mwingine tena. Isaya 9 mstari wa 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Huyu ni Yesu. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Huyo ndiyo Yesu. Huyo ndiye Yesu tunayemzungumzia leo kwamba ni Bwana. Sasa leo katika kipindi hiki, katika msimu huu tunaopitia, katika majira haya ambayo tuko, katika kipindi hiki cha sasa hivi, yani katika hili lililopo sasa hivi, watu Wamekosa nafasi ya kumtetea Yesu. Watu wamekosa nafasi ya kumtetea Yesu. Badala ya kumtetea Yesu na kumtangaza, wamegeuka kuwa adui wa Yesu. Nazungumzia majira ambayo tuko nayo, majira haya ya ugonjwa wa korona. Najua unatamani sana kusikia kitu kuhusu ugonjwa wa korona. Sasa anasema, nataka usikilize kwa makini sana mpaka mwisho wa somo. Katika kipindi hiki alitegemea watu badala ya kutengeneza uadui na Yesu, wangemkaribia Yesu, wangemtangaza Yesu, wangemkumbatia Yesu. Lakini imekuwa kinyume. Watu wamekuwa maadui wa Yesu. Ndivyo mwenyewe anavyoona huko. Watu wamekuwa maadui wa Yesu. Kwa sababu tu ya hali wanazopitia, kwa sababu tu ya mapito wanayopitia. Imani zao wamezigeuza upande wa pili, maneno yake. Imani zao wamezigeuza upande wa pili. Na Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wao, yani wamempa mgongo Yesu. Wameziba masikio yao. Hawataki kumsikia, hawataki kumwamini, hata wamesahau kama yupo. Tena na zaidi wanasema maneno machafu juu yake, wanamlaani. Wamesahau ya kuwa mauti yake ndiyo uzima wao. Haya maneno nayoyasema ni maneno yake mwenyewe. Wamesahau ya kuwa mauti yake Yesu ndiyo uzima wao. Wanaishi kwa ajili ya Yesu na sio kwa ajili yao. Wamesahau. Wamesahau kwamba maisha yote unatakiwa uishi kwa ajili ya Yesu. Wamesahau. Anaposema utafute ufalme wa mbingu na haki yake na mengine utazidishiwa, anataka uelewe. Anasema wengi sana waelewi. Mengine mtazidishiwa, hawaelewi. Hayo mengine yote ambayo ni ziada. Kumbuka nimekwambia Yesu ni Bwana. Yesu anamiliki dunia na vyote vilivyopo duniani. Hizo ziada zote unazozitaka ziko duniani na mmiliki wake ni Yesu. Sasa badala ya kumtafuta Yesu anayemiliki, unatafuta ziada anazozimiliki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu anamiliki vyote vinavyojaza dunia hii na vya mbinguni na vya chini ya nchi, pamoja na vyote, magari, nyumba, vile vinavyokupa mawazo, pesa, mume, mke, vyote hivyo vinamilikiwa na Yesu. Yesu ndiye mmiliki, ndiye owner. Sasa badala ya kukua na mahusiano mazuri na mmiliki, unatafuta anavyovimiliki. Hapo unaweza kusema unataka kusneak in, unataka kuingia kwa kutumia uchochoro. Sasa unapoambiwa tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, mtafute kwanza anayevimiliki. Alafu hivi vingine vyote anavyovimiliki vitakuja kama ziada. Haleluya. Vyote anavyovimiliki vitakuja kama ziada. Lakini sasa imekuwa opposite, kinyume. Badala ya mtu amtafute yule mmiliki, anatafuta anavyovimiliki. Na wengi wanafanya hivyo kwa sababu ya shortcut. Hataki kumjua anayevimiliki ni nani. Yeye anataka avichukue. Anataka avichukue, avimiliki. Akishavimiliki anaweza kuvishow off kama vile ni vya kwake. Na vitapotea kwa sababu umetumia shortcut. Na ndio maana una struggle. Inawezekana una hilo gari uliokuwa unalitaka, amani una.
Hata amani ya kutumia hilo gari huna. Faida gani basi? Faida gani? Mtafute yule anayemiliki kwanza. Mtafute anayemiliki kwanza. Kuutafuta ufalme wa Mungu kwanza ni kumpa Yesu kipaumbele. Ni kumpa Yesu kipaumbele. Ya kwako nyuma, ya Yesu mbele. Kutafuta wokovu wake kwanza. Kutafuta wokovu wake na kutii maagizo yake. Na kubwa zaidi, kuwajulisha wengine habari njema za Kristo. Habari njema za Yesu Kristo. Huko ndiko kutafuta ufalme wa Mungu. Unamzalia Mungu matunda. Unamzalia Mungu matunda. Kumbuka neno letu la mwaka huu ni 12 kwa Yesu. 12 for Jesus. Tuko mwezi wa 6. Sijui umeshatafuta wangapi. Sijui umeshawaleta wangapi kwa Yesu. Hilo lilikuwa ni neno lake wakati tunaanza mwaka. Mtafutie Yesu watu 12 kwa mwaka mzima. Kila mwezi mtu mmoja. Umeshatafuta wangapi mpaka leo? Umeshaleta wangapi kwa Yesu mpaka leo? Tukihesabu kwa mtu mmoja mmoja mpaka leo, ulitakiwa umeshatafuta watu 5. Leo tarehe 31 umefunga hesabu yako ya watu 5. Lakini inashangaza, uko busy unafunga mahesabu ya ofisini kwako yaweze kubalance. Nafanya stock kwenye maduka yako, kwenye biashara yako. Unafanya stock ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Lakini umeshafanya stock ya kuangalia kama Mungu umeshamzalia matunda kwa kuleta watu 5 by May. Mahesabu yako ya stock yanasemaje? Uko chini ya kiwango, uko kwenye kiwango, uko juu ya kiwango? Stock yako inasemaje? Ndivyo Mungu anavyotaka. Tii maagizo yake. Unapotii tu maagizo yake, yeye anafanya na hivyo unavyovihangaikia vyote. Lakini nguvu yako usiweke kwenye vile unavyovihangaikia vya ulimwengu. Mtafute Yesu kwanza. Kwa hiyo anasema mtambulishe Yesu. Kuutafuta ufalme wa Mungu, kujua wokovu wake, kutii maagizo yake, yani pamoja na yale ambayo unasikia kutoka kwa watumishi wa Mungu na kwenye neno lake, lakini pia kuhubiri habari njema kwa wengine, kumtambulisha Yesu kwa wale ambao hawamjui, mtambulishe. Na baada ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote yatakuja. Yote yatakuja kama ziada kwa mapenzi yake. Nikisema kwa mapenzi yake, hilo ni somo lingine tena, kwa sababu sio kila unachomwomba Mungu anakupa. Kwa mapenzi yake. Kwa mapenzi yake kwa sababu gani? Anajua kila kitu. Anajua. Anajua kwa nini uhitaji iko kitu sasa hivi. Anajua kwa nini unahitaji hiki badala ya hiki. Anajua kwa mapenzi yake. Lakini unapokuwa na Yesu uko salama. Unapoanza na Yesu vitu vyako viko salama. Vitu vyako viko salama. Hakuna salama nyingine zaidi ya kwa Yesu. Ukitaka vile vitu vyake na yeye usimtake, hauko salama. Hauko salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka umtambulishe. Yohana 3 mstari wa 3. Yohana 3 mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kuzaliwa mara ya pili ni ile roho iliyokufa mwanzo kwenye dhambi ya asili ikatengana na Mungu. Kuzaliwa mara ya pili, to be born again, ni kuokoka. Unaposikia born again, to be born again, Ni kuokoka, ni kumpokea Yesu. Nimekwambia kuna njia nyingine zaidi ya kupitia kwa Yesu. Kwa yeyote asiyezaliwa mara ya pili hatauona ufalme wa Mungu, hataurithi ufalme wa Mungu. Labda kama umeshaamua una habari wala hutaki habari za ufalme wa Mungu, wewe hata ukienda kwenye ziwa la moto ni sawa, labda kama umeamua hivyo. Lakini kama unaitaka mbingu, wokovu ni lazima. Wokovu unaupata katika Yesu. Sasa wengi sana wanatumia nguvu kubwa sana kutafuta ufalme wa giza. Yaani nguvu zao zinatumika kwenye kuufaidisha ufalme wa giza, sio wa Mungu. Bidii yao inatumika kufaidisha ufalme wa giza na sio wa Mungu. Ufalme wa giza nikisema namaanisha ufalme wa shetani. Kumbuka kuna falme mbili. Kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Na ufalme kama unavyojua, kwa kila falme, falme yoyote ile, hata hizi za huku duniani unazozijua, lazima iwe na mtawala. Ufalme wowote lazima uwe na mtawala, yule wa juu kabisa. Lazima falme iwe na eneo inayotawala. Lazima ufalme uwe na raia unaoutawala. Na huo ufalme lazima uwe na ujue, uwe na destiny. Kuna sehemu inaangalia. Na wale wanaotawaliwa lazima wafuate sheria za huo utawala, za huo utawala unaowamiliki, ili waweze kuwa sawa. Kumbuka kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Lazima kuwe na mtawala, lazima kuwe na eneo, lazima kuwe na raia au wafuasi wa hiyo na wanaofuata sheria za huo ufalme. Sasa ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza anayetawala ni shetani. Ufalme wa giza mtawala wake ni shetani. Eneo analotawala, eneo lake la utawala ni ulimwenguni tu, kwa sababu alitupwa lile joka. Jana tulisoma Ufunuo wa Yohana, lile joka lilitupwa kutoka mbinguni kuletwa duniani, na yeye akawa ni mungu wa dunia hii, mfalme wa dunia hii. Sasa eneo lake la utawala shetani ni duniani, ulimwenguni. Na anaowatawala, nimekwambia lazima awe na wafuasi au raia anaowatawala. Anaowatawala ni wale ambao hawajampokea, hawako kwenye ufalme wa nuru, hawajampokea Yesu. Yaani kama hujampokea Yesu, basi jua wewe uko kwenye ufalme wa giza. Uko kwenye ufalme wa giza. Na nia ya ufalme huu ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Na kila ufalme, jua kila ufalme unafanya kila unachoweza kuongeza wafuasi. Kwa hiyo kazi ya shetani ndio hiyo. Anataka kuongeza wafuasi wengi zaidi. Na hatima ya ufalme huu, falme hii, ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo kama unajijua wewe sio raia wa ufalme wa nuru, mwisho wako ni kwenye ziwa la moto. Lakini kuna ufalme wa nuru. Ufalme wa nuru mtawala ni Yesu Kristo. Eneo lake la utawala ni mbinguni, duniani na chini ya nchi. Raia wa ufalme huu ni wale wote waliompokea. Wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wake. Wote waliompokea, Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Unaliaminije jina lake? Lazima umpokee. Kwa hiyo waliompokea, waliookoka, Waliomkiri Yesu, wanaomwamini Yesu, hawa ndio raia wa ufalme wa nuru. Raia wa ufalme wa nuru. Na nia ya ufalme huu ni uzima. Nia ya ufalme huu ni uzima, ili uwe nao tele, ili uwe nao tele. Na hatima au mwisho wa ufalme huu ni mbinguni. Kwa hiyo kama hauko kwenye huu ufalme, inamaanisha uko chini ya ufalme wa giza. Chini ya ufalme wa giza. Na nimekwambia huu ufalme wa giza unapambana kuongeza wafuasi. Nikwambia jana, shetani mawazo yake yanaonekana mema, lakini ni mabaya. Sasa kila mwanadamu yuko kwenye moja ya falme. Kila mwanadamu, kila mwenye pumzi yuko kwenye moja, kila mwanadamu yuko kwenye moja ya kati ya hizo falme mbili. Sijui wewe uko kwenye ufalme upi? Sijui uko kwenye ufalme upi? Nimeshakwambia conditions zote. Wewe uko kwenye ufalme upi? Umechagua kwenda wapi? Sasa anasema wengi sana wanautumikia ufalme wa giza. Wanautumikia ufalme wa giza. Wengi sana wamepotea kwenye giza. Wako kwenye giza, wametekwa, wamekamatwa. Ni kwa sababu hawataki kumsikia Yesu. Wako kwenye ufalme wa giza, ufalme wa shetani, kwa sababu hawataki kumsikia Yesu wala hawataki kumpa nafasi kwenye maisha yao. Hawataki kumpokea, hawataki kuokoka. Neno wanalisikia. Hata hapa leo tunaweza tukakwambia simama uokoke, lakini bado shetani akakukalia kichwani, ukaacha siku inapita. Na hujui hata kama masaa mawili utakuwa unaishi. Jua tu kwamba ukifa ndani ya masaa mawili na hujampokea Yesu, hatima yako ni kwenye ziwa la moto. Yes. Kwa sababu hakuna anayeweza kuiona mbingu bila kupita kwa mwana. Sasa mfalme wa giza au shetani anajua vitu wanavyovitaka watu, wanadamu, ambavyo wako bize kuvitafuta. Anajua fahamu zao, anajua mawazo yao, anajua matakwa yao, anajua wanavyovihangaikia, anajua wanavyovitafuta. Anajua kabisa huyu sasa hivi akili yake iko kwenye mume, hamna kingine anachowaza. Anawaza umri umeenda, nitaolewa lini? Yaani anajua. Anachofanya shetani ni kukupigia ngoma ambayo utaicheza. Anakuwekea melody ambayo itakufurahisha, utaicheza. You will go with the beat, you will go with the melody. Ndivyo anavyofanya. Anaitafuta hiyo melody, anaiweka, ukisikiliza unaicheza. Maana yake atafanya, atakupeleka vile unavyotaka. Na hivi hujaokoka, haumjui Yesu, unajiita ni Mkristo. Jumapili unaenda kanisani, unaomba madai yako, unaomba Mungu akupe mume aliyemkusudia. Unaomba Mungu akupe mume aliyemkusudia. Alafu roho yako haijapatanishwa na Mungu. Anayetawala ni shetani. Anakuletea. Alafu akikuletea unaweza ukajifariji, nilikuwa kwenye maombi, nilifunga mwezi mzima kwa ajili ya kumtafuta mume, Mungu amenijibu. Anakuletea wale wa kwake. Wale wa kwake tena wanakuja kwa namna ya kwamba huyu sasa amekuja, yuko serious, anatangaza ndoa. Anakuja kwa namna hiyo. Na baada ya kukuvaa na kukuharibia na kukuteka akili zako, na tayari umeshaingia kwenye mtego, anaondoka, anakuacha kwenye mtego, kwenye shimo. Ndio wale wanaokuja, mimi jamani, mbona niliomba kabisa nikaonyeshwa kwa njia ya ndoto. Sasa njia ya ndoto wakati roho yako na ya Mungu haijapatanishwa, kila nikiomba naletiwa huyu huyu kwenye ndoto, huyu huyu, nikaamua kumkubalia. Kumbe ndoto za shetani. Kumbuka aina za ndoto. Kuna ndoto za kutoka kwa Mungu, za shetani, za mazingira, za mawazo. Kumbe shetani anakuwekea, nimekwambia, anakuwekea melody ambayo unataka kuisikia. Kile ambacho masikio yako yanataka kusikia yakafurahi, anakuletea huyo, ndiye huyo, ndiye huyo, huyo huyo. Nimemuota zaidi ya mara 10 na hujaokoka. Nafsi ya roho yako iko mbali na Mungu. Alafu shetani anakuwekea huko huko. Unasema huyu ni Mungu ameconfirm. Akishaondoka unarudi. Lakini jamani, mimi mtumishi nilikuwa naomba, nimeonyeshwa zaidi ya mara 10. Au mimi sijui kumsikia Mungu? Ni kwa sababu umetaka kumsikia shetani. Shetani ameshajua unachokitaka. Na tulionyeshwa siku moja binti yuko amebeba mtoto mchanga, lakini huku sehemu ya juu yuko wazi. Sehemu ya juu yuko wazi. Na baba akasema kuzimu. Nikisema kuzimu nafikiri unanielewa. Kule kuzimu shetani ndiye anayetawala. Imeachilia wanaume. Natamani wanawake single ladies, marafiki zangu single ladies ami, mnisikie vizuri sana. Kuzimu imeachilia wanaume kwa ajili ya kuharibu na kuwateka mabinti. Wakishawateka, yule alikuwa amebeba mtoto. Sasa umetekwa, alafu wewe umeokoka na bado unafanya zinaa. Bado unazini. Wakishawateka wanaishia kuwapa ujauzito. Lakini wanaposhiriki nao kuna vitu wanapanda, wanawateka. Mwisho wale mabinti wanajikuta wanaanza kama kuchanganyikiwa. Yaani hiyo ni roho imeachiliwa. Yaani hilo ndo lengo la shetani, ndio maana amewachilia watu. Ndio maana alikuwa yuko tupu huko juu. Ukimwangalia ni mzima, hajaanza kuchanganyikiwa, lakini ndiko anakoenda. Na wakija wanakuja kama serious, watu ambao unaona wako serious. Sasa wewe ambaye huna Yesu unapataje kupona? Wewe ambaye hauna Yesu unapataje kupona? Na ukisema una Yesu, basi Yesu huwe unamlinda. Sio unasema nimeokoka, lakini kumbe Yesu ondoka kwa sababu ya dhambi zako. Unakuwa na Yesu lakini unakuwa mtakatifu. Unaishi kwa kutaka, kama anavyotaka yeye, sio wewe. Ndipo atakapoweza kukuongoza uweze kuvuka. Akija huyu aliyeachiliwa kutoka kuzimu, you will know, utajua kabisa, atakwambia. Utasikia sauti ya ndani, utakosa amani. Mwingine unaweza kusikia sauti ikikwambia hapana, ondoka, na namna mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu anaongea. Sasa utapataje kupona? Utapataje kupona? Utapataje kupona? Unaposema watu tunapenda ule wimbo Yesu nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu, haleluya. Maana yake si kama umeshawahi kutafakari.
Ninainua macho yangu inamaanisha unaangalia juu na sio chini. Ukiangalia chini utaona magari, utaona majumba, utaona pesa, utaona waume, utaona wake, utaona hiki na hiki. Ukitazama juu umaanishi kwamba nikitazama ni wewe tu. Unayemuona ni Yesu tu. Hivi vya huku chini Yesu anafanya kukupa wewe, lakini umetazama juu. Sasa usiimbe tu. Ukiimba na utafakari na uelewe. Utafakari. Tena anaendelea anasema, kwako nimeweka kila kitu ili niwe salama siku zote. Wakati unaimba huo unatafakari kila kitu umeweka kwake ili uwe salama. Otherwise kama hivyo vitu unavibeba mwenyewe hauko salama. Shetani anaangalia anawateka watu kwa kuangalia wanavyovitaka. Anajua sasa hivi huyu ndo amemaliza chuo, anatafuta kule mtaani wanasema kutoboa. Anataka kutoboa. Mwanaume yule ameshatoboa, yani kwamba ndo wanaona ana gari, ana nyumba, ndo katoboa. Lakini unasemaje ametoboa na Yesu ana? Bora hata wewe ameokoka useme ametoboa huyu. Au basi wale waliookoka na uambia huyu ametoboa. Lakini yule aliyetoboa, lugha ya mtaani, kwamba amefanikiwa, eti ni yule ambaye ana magari, ana majumba, ana pesa. Amefanikiwa na nini? Na Yesu hana. Sasa shetani anajua huyu ndio amemaliza chuo, hapo saizi anatafuta kutoboa. Kutoboa nimeiweka kwenye neno la mtaani ambalo liko huko. Anataka kutoboa. Anachofanya ni ngoja nimtafutie melody ya kucheza nayo ili nimuwae. Anakutafutia melody ya kucheza nayo. Unataka kutoka mtaani, huyu ameshatoka. Ameshatoka. Unatafuta nitoke vipi? Anakuchezea. Anakuchezea melody ambayo unataka kuisikia. Haijatoka kwa Mungu. Atakuwekea mawazo, atakupa ideas nyingi nyingi. Mwenyewe ukiziona unaona hapa mimi jamani sinatoka, mbona ndo nimeshatoka hapa. Anapanda kwanza ideas, mawazo. Alafu akishaziweka inabakia sasa pesa nitatoa wapi? Unabakia pesa nitatoa wapi? Kesho kwenye tembea tembea yako au katika kuzurula kwako kule Instagram. Mara kuna watu wao wanazurula Instagram. Wanazurula Instagram na ma Facebook. Katika kuzurula kwako unakutana pata na mpata mkopo wa masharti nafuu. Huyo ni shetani amelileta ilo ulipate kulisikia, kuliona. Si unatafuta, amekwisha kupa idea, alafu ndani yako umeshakubaliana hapa mimi ninatoboa. Tatizo ni pesa sina. Unakutana pata mkopo wa masharti nafuu. Na ukiangalia vigezo vyote unavyo, unachukua mkopo. Kwa sababu lilo wazo sio la Mungu, limetoka kwa shetani. Unaingia kuinvest kwenye hilo wazo, pesa inapotea yote, unabaki na madeni. Hilo deni moja, huyu kwa sababu anakudai, utatafuta mkopo sehemu nyingine uje ulipe huko. Yaani hapo ndo umeshaingia kwenye shimo la madeni. La madeni. Kinachofuata ni stress, kinachofuata ni mawazo, na uharibifu ndio unaanzia hapo. Na hiyo ndio itakuwa furaha ya shetani, kwa sababu umekuwa chini ya ufalme wake. Chini ya ufalme wake. Chini ya ufalme wake. Siku moja tukaonyeshwa mtu Yuko barabarani usiku wa manane, kwamba watu wameshalala. Mtu yuko barabarani, sio mtu kwa namna ya kawaida, yani ni mtu wa kutoka kuzimu. Yuko kwenye barabara kubwa, highway, ambayo inatumika, iko busy sana. Yuko hapo anapanda vitu, yani yuko kama anafanya vitu. Baba akasema hapo, si ni usiku watu wamelala, asubuhi unaamka unawasha gari unaenda kazini. Hapo watu wamelala, hapo barabarani anapanda vitu ili kuteka watu wale wasiomjua Mungu, anayepita kwenye hii barabara, na anateka mawazo ya watu. Vile anavyofanya, anateka, anakamata mawazo ya watu, anaweka mawazo yanayoonekana mema, lakini kumbe ni mabaya. Jana nilikwambia shetani hana nia nzuri hata siku moja. Nia yake ni mbaya. Mawazo yake yanaonekana mema, lakini ni mabaya. Sasa ili uweze kupona pale, maana hiyo barabara na wewe unapita, lazima uwe na Yesu. Ndiye atakaye kulinda halali. Utapita ile barabara imewekewa vitu alivyoweka, lakini wewe utapita kwa sababu ni mwana wa Yesu. Hakuna ufalme ambao una nguvu zaidi ya Yesu. Lakini wewe unaenda, unaendaenda tu, una drive gari yako kwa manjonjo, kumbe unaenda kutekwa pale. Yesu hauna. Shetani halali. Na ndio hapo baba alikuwa anatuonyesha watu wengine wamelala huko, lakini yeye muona hao wafalme wa giza walivyokuwa busy. Yaani yeye kila saa yuko busy. Kila saa yuko busy. Hawalali. Kazi yao au jukumu lao au target yao ni kuendelea kuteka watu ambao wamekamatwa fahamu. Kukamata fahamu za hao watu na kuwateka zaidi. Na kuwateka zaidi. Anajua huyu anahangaikia pesa saizi. Muda wake wote ameuweka kwenye pesa. Anachofanya, anatafuta mali. Anachofanya, ngoja ni ile muda wake. Kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 2 usiku uko kazini. Huna time, haujui kama kuna Yesu. Yaani Yesu humkumbuki tena. Ukirudi umechoka tayari unalala mpaka kesho. Tayari. Huyu ngoja nimuibie muda wake kule Instagram na Facebook. Asimkumbuke hata kama kuna Yesu. Na hizo page unazozifollow. Nilishawahi kuambia kile unachokifollow na maisha wewe uko nyuma unaenda unakifuata. Sasa hizo pages mnazozifollow mna uhakika na zinakoenda? Au wengine mnao wafollow wanaelekea kuzimu na wewe uko nyuma umemfollow. Followers. Na vitu vingine shetani anapanda kwa kupitia kuona macho. Usikubali nafsi yako ijazwe mambo mengi mengi ya kidunia dunia. Maana hao watu uliowafollow, watu sio elfu ngapi uliowafollow, vile vyote wanavyoviposti kule vianze kuingia kwenye nafsi yako. Hiyo nafsi itakuwa salama kweli? Itakuwa salama kweli? Sasa ndio hapo shetani anapoteka watu, kwa sababu anajua mawazo yao yanataka nini. Hapo hapo anaanza kutawala mawazo yao, nguvu zao, muda wao, akili zao zote wameziwekeza kwenye kutafuta mambo ya dunia. Ndio hao wanaotumikia ufalme wa giza badala ya ufalme wa nuru. Wakorintho wa pili 4:3-4. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao mungu wa dunia hii Amepofusha fikra yao, amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Narudia. Wakorinto wa pili mstari wa 4 sura Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na 4. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii, Mungu yule ni herufi ndogo ukiona pale. Kwa hiyo Mungu wa dunia hii ni shetani. Amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Lakini Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa anasema, Mungu anasema, ni jukumu letu sisi wote ambao tunamwamini Yesu Kristo, ambaye ametufanya kuwa watoto wake Mungu, kusimama kwa nguvu zetu zote, kwa msaada wake na kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, ili kuhakikisha Yesu Kristo anatambulika kwa wale wote wasiomwamini. Kwa nguvu zetu zote tujitoe mioyo yetu, nafsi zetu, kuhakikisha Yesu Kristo anatambulika kwa wote wasiomwamini. Ni maneno yake. Sasa kwa nguvu zako hapa anamaanisha nini? Uwe na bidii. Kuwa na bidii ni kujituma kwa nguvu zako zote, tena bila kushurutishwa. Rejea somo la bidii. Kama hujawahi kulisikiliza basi nenda kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa Anointed Room. Tafuta somo linaitwa bidii, lisikilize. Jitume kwa mali zako, jitume kwa nguvu zako, jitume kwa akili zako, jitoe kuhakikisha Yesu anatambulika ulimwenguni. Kwa sababu shetani amekamata watu. Amekamata watu sana. Na jana nilikwambia nguvu yake ya ushawishi ni kubwa sana. Roho Mtakatifu alituambia nguvu yake anayotumia ni kubwa mno kuhakikisha ufalme wake unajaa watu. Kuna nchi moja alituonyesha, hiyo nchi akawa anaonyesha kama kuna shimo kubwa sana, kubwa sana, alafu watu wako huko ndani wako busy, wengine wako wanaabudu makaburi, wengine wako wanaabudu yani wafu, wengine wako na shughuli zao, yani hawana habari za Mungu wala hawajui kama kuna Yesu, na ni wengi mno, wengi mno. Akaja akasema hiyo ni sehemu ndogo sana ambayo nimewaonyesha ya ulimwengu ambayo watu hawamjui Yesu kabisa, ndogo sana, kanukta. Na humo ndani kuna watumishi wangu bado hawajajua kama ni watumishi, yani wako huko tayari shetani amewakamata, hawajajijua bado kama mimi ni mtumishi wa Yesu. Wako wanaabudu vitu vingine vingine. Sasa Baba akasema, mmeshaona ninaumia kiasi gani. Sijui kama mmeshaona ninapata maumivu kiasi gani. Mungu mwenyewe kuona watu wangu wanapotea, tena wanaabudu na miungu mingine. Hapo alikuwa tu anatuonyesha jinsi dunia ilivyo, na anasema ni kisehemu kidogo tu ametuonyesha. Sasa mwingine tena alikuwa ametuonyesha msanii, mwimbaji wa nyimbo zile sekula za kidunia, mkubwa sana, mkubwa sana.
Akatuambia huyu ni mtumishi wangu, lakini angalieni sasa sehemu aliko mtumishi wangu, yani ni mkubwa. Tukajaribu kwenda kumtafuta hata kwenye akaunti yake ile ya Instagram, ana followers milioni sio ngapi, millions, you're talking of millions. Akasema muombeeni. Si tukajua ni maombi tu, saa hizi tu labda tuingie tuombe tu. Tukaingia tu tukaanza kumwombea, omba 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 omba, tukajua ni siku hiyo hiyo tumemaliza. Akasema hawezi kutoka kwa siku moja kwa sababu nafsi yake iko mbali sana. Yaani shetani ameshaichukua, na shetani akishajua huyu mtu ana kitu cha Mungu, nafsi yake hiyo sehemu iliko hawezi kutoka kwa maombi ya siku moja. Inabidi mumuombe na atatoka msipozimia mioyo. Nimewapa tu mfano wa mtu mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu, lakini shetani amezidi kumdidimiza. Ndivyo anavyochukua nafsi yako wewe ambaye hutaki hata kumkiri Yesu, anazidi kuipeleka mbali na Mungu. Yaani unavyozidi kukataa kumpokea Yesu na vitu anavyopanda, anakupeleka mbali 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 mbali. Na ndivyo hapo sasa sisi tumeambiwa siku moja haiwezekani kumtoa huyu mtu, ile nafsi kule mpaka itoke iliko. Lakini anasema mimi naumia kiasi gani? Mungu kwa upendo wake anasema sijui kama mmeshaona ninaumia kiasi gani. Sasa anasema kwake yeye amwaminie Kristo ndani yake na akamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yani wewe uliokoka, ni wakati wako sasa kujitwika msalaba. Hili ndio neno la majira, kujitwika msalaba wako na kumfuata Yesu na kuhakikisha Yesu anatambulika. Yaani sasa hivi hakuna business nyingine, hakuna chochote unachotakiwa kuwaza zaidi ya kumtambulisha Yesu. Wewe fanya tu kama alivyokuagiza utaona. Na anasema kila kwake yeye amwaminie Kristo ndani yake na akamkiri kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yani wewe uliokoka, ni wakati wako sasa kujitwika msalaba wako na kumfuata Kristo kwa kuhakikisha Yesu anatambulika kwa kila anayekuja mbele yako. Kama unaandika hiyo anayekuja mbele yako ipigie mstari. Anayekuja mbele yako ni kwamba kila anayekuja mbele yako hakikisha anamjua Yesu. Wengi sana. Hivyo 12 for Jesus, saizi labda ungekuwa umeshapata watu hata 1000. Mbona watu wako wengi sana? Kila anayekuja mbele yako hakikisha anamjua Yesu. Anasema kwa mwanadamu linashindikana, ila kwa Mungu linawezekana. Unaweza ukaona mbona hili jambo gumu sana, basi kwa Mungu linawezekana. Na tuna uhakika ndani yetu Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Basi tuenende na kuelekeza maombi yetu kupata mwongozo ambao utaleta mbinu nzuri, ambao utaleta kuzipata nafsi zilizopotea na kuhakikisha unamrudia Yesu na kumtambua maneno yake. Kwa hiyo anachotaka Mungu, wewe uliokoka, ni kuingia kwenye maombi na kumuomba Mungu mwongozo wa kukuwezesha kuzipata nafsi zake Mungu ambazo saizi zinamilikiwa na shetani, zilizopotea zimrudie Yesu. Hiyo ni assignment yako. Ingia kwenye maombi, muombe Mungu akuongoze, akupe mwongozo wa namna ya kuenenda ili kuwapata wale watu waliopotea, kuwarudisha kwa Yesu. Hiyo ndio assignment anayokupa sasa hivi kwenye majira haya. Kwenye majira haya, nikisema kwenye majira haya namaanisha majira haya ya corona.
Sio haya tu, yani kwenye majira yao usimwache Yesu. Mkimbilie Yesu, fanya hiyo assignment. Fanya hiyo assignment, na ndio assignment yako. Ifanye. Sasa anasema usihangaike na mengine, fanya hili kwanza. Fanya hili kwanza. Kwa watumishi wa Mungu, kwa watumishi wa Mungu ni muda sasa wa kumuinua Yesu. Anasema ni muda sasa wa kumuinua Yesu kwenye maeneo yoyote yale, kwenye mazingira yoyote yale. Ni muda wa kumtambulisha Yesu, na sio muda wa kuitambulisha dunia, bali Yesu atambulike duniani kwa wale wote wasiomwamini wakapate kumwamini. Anasema sio muda wa kutambulisha cheo chako. Naongea na watumishi wa Mungu. Sio muda wa kutambulisha cheo chako. Sio muda wa kutambulika wewe ni nani. Ni muda wa kumpa Yesu nafasi yake ulimwenguni aweze kutambulika. Sasa anasema pamoja na kuwa kuna vitu vimesimama kwenye kipindi hiki cha corona, haviko kama ilivyotakiwa kuwa. Yeyote yule ambaye jambo lake limesimama, yeyote yule ambaye mambo yake yamesimama hayaendi kwa namna yoyote ile, mpaka anawaza ataishi vipi, mpaka anawaza watu walio nyuma yake wanaomtegemea, mpaka wengine wanawaza kufanya mambo mabaya, mambo yao yamesimama, wako kwenye mawazo mazito. Anasema ni muhimu watu hawa, ili neno lako la majira, ni muhimu watu hawa kutambua ndani yao kwanza kama wamempa Kristo nafasi, kama Yesu yuko pamoja nao, wameambatana naye na anatukuzwa ndani yao. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni wokovu. Hatua ya kwanza ni wokovu. Na ni wakati wao wa kumtambulisha Yesu. Na hawawezi kumtambulisha Yesu kama hawamwamini. Wewe ambao mambo yako yamesimama kwenye kipindi hiki sasa hivi cha corona, anasema ni wakati sasa wa kumrudia Yesu, kuokoka. Na tayari ukishaokoka mtambulishe. Yamkini umeshaokoka tayari, kazi yako ni kumtambulisha Yesu tu. Sasa hivi ni kumtambulisha Yesu. Kwa wale wanaoandika, andika Yohana 20:31, utaenda kuisoma. Yohana 20:31 iandike pembeni, utaisoma. Anasema hatua ya kwanza ni kumwamini na kuhakikisha wanampa nafasi kwenye maisha yao aweze kutambulika. Lakini pia anasema kuna watu wamepoteza ndugu zao, wamepoteza marafiki, wamepoteza watu wa karibu. Anasema kama wamepoteza kwa mazingira yoyote yale, na pengine inawezekana walioondoka walikuwa ndio msaada, kwamba yule aliyeondoka na kusaidia ulikuwa unamtazama kama msaada kwenye maisha yako. Anasema ni wakati wako sasa wa kumtambulisha Yesu, ni wakati wako wa kumwamini Yesu ili apate kutambulika ndani ya watu wengine kama umeokoka. Lakini kama hujaokoka, ni wakati wako sasa wa kumpa Yesu maisha yako. Mwinue yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna wagonjwa. Wagonjwa wako mahospitalini, wengine wako majumbani, na wengine wako kwa waganga wa kienyeji. Ndani yao wameshapoteza matumaini. Anasema ni wakati wako wewe mgonjwa wa kuinua imani yako katika Kristo Yesu na kuhakikisha Yesu anatambulika katikati ya magonjwa. Usimwache Yesu kwa sababu ya ugonjwa, wala usiseme Yesu ameniacha. Ni wakati wako kumuinua zaidi.
Muinue, mpende zaidi. Katika magonjwa wewe mpende. Anasema ni wakati wako wa kumuinua katika magonjwa na maumivu na kuhakikisha anatambulika popote pale ulipo. Yesu, yeye ndiye mwokozi wako na yeye ndiye mkombozi wako na yeye ndiye uzima wako. Kuna watu mahusiano yamechukua nafasi kwenye maisha yao, na wako wengi sana, wengi sana. Zile message zinazokuja kule kwenye simu zetu kuhusu mahusiano ni nyingi mno, nyingi sana, zinasikitisha. Kila mtu mahusiano, mimi nilikuwa na mwanaume, mimi jamani, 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 ni mahusiano, mahusiano. Sasa anasema kuna watu mahusiano wamechukua nafasi kwenye maisha yao, ndoa zao zinatambulika zaidi ya Yesu. Ndoa, mahusiano yao yanatambulika zaidi ya Yesu. Yaani wameapa mahusiano nafasi. Anasema neno kwa ajili ya hawa watu, ni nafasi yako sasa kumtambulisha Yesu. Kati kati ya ndoa yako mtambulishe Yesu. Kati kati ya mahusiano yako mtambulishe Yesu. Yesu akapate kujulikana na kutambulika, na katika yote imani yako iwe katika Yesu. Angalie juu, usiangalie chini. Inua macho yako juu. Kuna familia ambazo hazina furaha, hazina amani. Anasema ni wakati wako kuhakikisha Yesu anatambulika kati kati ya mazingira uliopo. Ndani ya familia yako Yesu anainuliwa. Yesu anajulikana ndani ya familia nzima. Lakini anasema kuna wanafunzi ambao mbele yao wana mitihani na hawaelewi wanaenda kufanya vipi mitihani yao. Ni kipindi chao cha kumuinua Yesu. Ni muda wao wa kumuinua Yesu akapate kutambulika hata kwenye kipindi ambacho wanapitia. Ni maneno yake. Akapate kutambulika kwenye mitihani ambayo wanaenda kufanya. Kuna wafanyabiashara, watu wa maofisini au makazini. Anasema Yesu anapaswa kuinuliwa ndani ya biashara yako. Usiogope kumwonyesha Yesu wako wa thamani kwenye biashara yako. Usiogope kumtambulisha Yesu. Usiangalie tu wanaokuja wengine, mbona sio wanaomwamini Yesu. Wewe unaamini nini? Kwa nini unataka wasiomwamini wakubebe, wakuvute kwao? Wewe wavute kwako hata wasipokuja. Ukimwamini Yesu, yeye mwenyewe anajua jinsi ya kufanya. Amen. Kwenye biashara yako, kazini kwako, mtambulishe Yesu. Yesu anapaswa kuinulia ndani ya biashara yako, kwenye ofisi yako, anapaswa kujulikana yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na imani yako hiyo katika yeye. Toa nafasi yako kwa ajili yake aweze kutambulika. Viongozi katika nafasi ambazo Mungu amewabariki na kuwainua, muhakikishe Yesu anainuliwa, msijiinue wenyewe, muinue Yesu. Hilo tu ndio analotaka. Hakikisha Yesu anainuliwa na kutambulika, na ukiwa na imani na yeye. Yesu ni upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo chochote kile ambacho kimejitenga na Mungu Baba kinahitaji kupatanishwa ili kiweze kuwekwa sawa. Sasa mpatanishi hapo ni Yesu. Mpatanishi ni Yesu. Mpatanishi ni Yesu. Nimemaliza kwenye neno la majira. Kila mtu anatakiwa amtambulishe Yesu. Hilo ndio neno la majira yako kwenye kipindi hiki. Usiwaze kingine chochote, saizi waza kumtambulisha Yesu. Ingia kwenye maombi, muombe Mungu akupe mwongozo kupitia Roho Mtakatifu wa namna ya kuenenda, na atakupa. Atakupa. Amen. Wakorintho wa pili 5.
18, 19, nasoma haraka haraka. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Lakini andika Yohana 3, utaenda kuisoma. Yohana 3:14 mpaka 21. Yohana sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 21 utaenda kuisoma. Anamalizia kwa kusema tunapaswa kuhakikisha matendo yetu na mienendo yetu inampendeza Yesu ili apate nafasi ya kuitawala dunia. Maana hata sasa yupo na ndiye Mungu anayetawala dunia, anayetawala mbingu. Maana ni yeye peke yake aliyechukua msalaba kwa ajili yetu wote, ambaye amekufa ili sisi tuweze kukombolewa bure. Yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Hakuna mwingine zaidi yake. Yesu ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Tumefika mwisho wa neno. Tunatumaini umeelewa neno lako la majira haya. Mungu hataki kitu kingine kutoka kwako, anataka umuinue Yesu. Fanya hivyo na utaona matokeo. Wewe saa hizi plans zako ziweke pembeni, weka plani ya kumuinua Yesu. Nitamuinuaje huyu Yesu ofisini kwangu? Nitamuinuaje huyu Yesu kwenye biashara yangu ili atambulike kwenye biashara? Hata unaokuja wajue kwamba hii biashara Yesu ni Bwana. Nitamuinuaje Yesu kwenye masomo? Nitamuinuaje Yesu mimi mwanafunzi? Nitamuinuaje Yesu mimi ni nesi? Nitamuinuaje Yesu kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa? Jukumu lako ni kumuinua Yesu tu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Yesu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Basi funga macho tumshukuru kwa ajili ya ufunuo aliyoachilia. Bado anatupenda, hataki tupotee. Haleluya. Baba, tunasema asante. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa umefundisha wewe mwenyewe. Asante kwa kila mmoja ambaye amesikia neno hili. Tunaomba Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, likazae matunda ndani yake, likambadilishe katika jina la Yesu, ili na yeye apate kuurithi uzima wa milele.
Mataifa yote
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante katika jina la Yesu. Amen.
yanakufahamu kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa.
Yes, yes.
Na kabila